Shukran sana Ojwang Mariam kwa taarifa hiyo. Na sasa tukiingia katika siasa na mirindimbo ya BBI, mabunge ya Kenya yatajadili mswada wa marekebisho ya katiba BBI kesho baada ya maspika kuratibu vikao maalum Jumatano na Alhamisi. Wabunge watajadili kupitia hatua zote, kusoma mara ya pili, kamati ya bunge nzima na kusoma mara ya tatu. Mswada huu utahitaji angalau kura ya wabunge nusu kupitisha ama kuangusha marekebisho katika hatua ya pili na ya tatu. Kama mswada utapitishwa, tume ya uchaguzi itahitajika kuarifu rais ndani ya siku 30 kutia sahihi kuapisha chapa, kisha rais aelekeze IEBC kuandaa kura ya marekebisho ya katiba ndani ya siku 90. Na tukisonga mbele, mamia wafanyabiashara kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kitengo cha ugatuzi kuondolea ushuru wa biashara huku wakiendelea kupambana na janga la COVID-19. Hii ni kufuatia agizo la serikali ya kaunti kuwa idara ya ukusanyaji kusitisha ukusanyaji hususan kwa wafanyabiashara wadogo.
Wafanyabiashara wadogo katika soko la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanatabasamu baada ya serikali ya kaunti kuwaondolea malipo ya ushuru hasa wanapopambana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na janga la korona nchini.
Tulikuwa tunalipa ada ya kama shilingi 20 katika gunia kama hili moja. Katika Mwariro tunalipa shilingi 20 na hawa hizo ada zote ametuondolea. Sasa tunamshukuru sana kwa sababu hiyo pesa wakati huo Wanjiku wa kawaida ameondolewa hizo senti. Sasa hizo senti zinamsaidia sana.
Baadhi ya walioondolewa ada hizi ni wachuuzi, wauzaji wadogo wa mboga, wauzaji wa nafaka pamoja na wafanyabiashara wa mitumba. Wanaofanya biashara ya mifugo, wakusanyaji ada katika vituo vya mabasi na magari ya umma pamoja na wafanyabiashara wa bodaboda na tuktuk pia hawakuachwa nyuma.
Hapa biashara ni kila siku, kunyeshe, kukuwe na jua, biashara inaendelea. So tunafurahia sana na tunasema asante kwa hizo serikali zote mbili.
Kwa wafanyabiashara wa matatu, asilimia 60 ya malipo yao ya kawaida imeondolewa na wamiliki wa vipande vya ardhi, asilimia 100 ya ushuru kila mwaka imeondolewa. Licha ya zaidi ya wafanyabiashara 2500 katika soko la Ruiru kutabasamu kufuatiwa kuondolewa kwa ushuru, pia wameshukuru kitengo cha ugatuzi kuwajengea majengo ya soko ambayo yanawasaidia katika shughuli zao za kawaida, kuwe na jua au mvua.
Tungekuwa tunafinyika kama tunalipa, kwa sababu unajua watu wengi hawana pesa na vitu iko na bei kali.
Wafanyabiashara hao wameitaja hatua hii ya serikali kuwa ya afueni kwa kiwango kikubwa, kwani wamekuwa wakipambana vikali na changamoto zilizowakumba baada ya ujio wa janga la korona. Caroline Kimwele, KUTV.